Jalia uzima na afya njema kiasi cha kuweza kufika hapa leo kwenye ufunguzi wa mkutano mkuu wa maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu, ambapo kwa pamoja na ratiba yako ngumu bado umekubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi. Mkutano wa mwaka huu pamoja na kujadili masuala muhimu ya kisera na kuweka mikakati ya kiutendaji katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao umekuwa pia wa kihistoria, kwani umeunganishwa na tukio muhimu la maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi ambayo yatahitimishwa tarehe 17 Septemba mwaka huu wa 2024 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni huduma bora za kipolisi kwa umma zitapatikana kwa kubadilika kifikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya TEHAMA, ambayo kauli mbiu hii inaweka msisitizo kwenye matumizi ya TEHAMA, kuwataka watendaji kubadilika kifikra na kufanya kazi kwa weledi ili kutoa huduma bora kwa umma. Nichukue fursa hii adhimu kuwakaribisha wageni wetu kwenye tukio hilo muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kumkaribisha na kumshukuru Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu kwa ushirikiano anaotoa katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao kwenye mkoa huu, kwa ushirikiano anaotupatia kutoka kwa wananchi na wadau wengine wa usalama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukujulisha kuwa hali ya usalama nchini ni shwari, na ushwari huu unatokana na kazi nzuri wanayofanya askari wetu na ushirikiano tunaopata kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wapenda amani. Nichukue fursa hii kutoa pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani na utulivu kiasi cha kuwawezesha wananchi kuendelea na majukumu yao ya kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limejiimarisha zaidi katika mikakati ya kuzuia uhalifu ili kuepuka madhara ya kuwashughulikia wahalifu baada ya uhalifu kutokea. Hapa naomba nitoe rai kwa jamii na viongozi wa dini katika kuhakikisha wanalea familia kwa kufuata mila, desturi na misingi ya dini ili kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao kwa tathmini ya ujumla ndio umekuwa chanzo kikubwa cha uhalifu unaoendelea katika nyakati hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa mwaka huu na mwakani ni vipindi vya uchaguzi hapa nchini, ambapo tunatarajia mwaka huu kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Katika kuhakikisha wananchi wanatumia haki yao ya kidemokrasia katika kushiriki kwenye chaguzi hizo, Jeshi la Polisi limejipanga vyema kuimarisha usalama kwenye uchaguzi hizo. Hivyo naomba wananchi wasiwe na wasiwasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la kuimarisha usalama barabarani limekuwa likitiliwa umuhimu na kuwekwa kwenye vipaumbele vya Jeshi la Polisi katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Katika kuimarisha barabarani nchini, mikakati ya kuzuia kupunguza ajali za barabarani ikiwemo kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wa barabara, kufanya doria za barabara kuu, yani highway patrols, ukaguzi wa magari na uhakika wa leseni za madereva na kuwa na utaratibu wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani imepangwa vizuri. Hili linadhihirishwa kwa kufanya maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani na miaka 50 ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani yaliyofanyika mkoa wa Dodoma kuanzia tarehe 26 hadi 31 Agosti 2024, ambapo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango alikuwa mgeni rasmi chini ya kauli mbiu endesha salama ufike salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia muda na kwa kuwa hadhara hii ina hamu kukusikiliza kabla haujafungua rasmi mkutano huu, naomba kwa ufupi nichukue fursa hii Kuzishukuru taasisi zifuatazo ambazo zinashirikiana na Jeshi la Polisi katika kuwajengea uwezo wa askari wetu, ikiwa ni mkakati wa utekelezaji wa maboresho ya Jeshi la Polisi na yanayotokana na maelekezo ya Tume ya Haki Jinai nchini. Na taasisi hizo ni pamoja na National Council for Technical and Vocational Education and Training,
Chuo cha Uhasibu Arusha, Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, Shirika la Kimataifa la Msalaba Mwekundu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mathalan, kupitia ushirikiano huo, Shule ya Polisi Tanzania kwa kushirikiana na IAA, yani Chuo cha Uhasibu Arusha, inafundisha shahada ya kwanza na shahada ya uzamili ya makosa ya kimtandao, ikiwa ni mkakati maalum wa kudhibiti makosa ya namna hiyo ambayo ndiyo yameshika kasi na kuwa kero kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, madarasa yako hapa, wanafunzi wako hapa na masomo yanaendelea hapa, na idadi ya wanafunzi ni kubwa, inatosha kabisa kutusababisha tukaenda na mabadiliko ya eneo hili
la makosa ya mtandao ili tuweze kuyadhibiti sawa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi katika kujali ustawi wa maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali limejiwekea utaratibu wa kuaga wastaafu kwa kukutana nao kwenye hafla zinazoandaliwa hususan siku ya kuhitimisha mkutano kama huu kila mwaka. Kwa mantiki hiyo, naomba nichukue wasaa huu kukualika kwenye hafla ya kuaga wastaafu wa Jeshi la Polisi ambayo imepangwa kufanyika tarehe 17 Septemba mwaka 2024 jioni. Karibuni sana kwenye hafla hiyo ili tujumuike na wenzetu kwa lengo la kuimarisha umoja na upendo baina yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa jukumu langu hapa ni kutoa salamu za Jeshi la Polisi na kisha kukaribisha uongee na hadhara hii na baadaye kufungua rasmi mkutano mkuu wa mwaka. Kabla sijahitimisha, naomba nieleze masuala yafuatayo. Kwanza, kumpongeza Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ndugu Ali Senga Gugu kwa kufanya ziara makao makuu ya Jeshi la Polisi tarehe 31 Julai 2024 kwa lengo la kujitambulisha, ambapo alipata fursa pia kuongea na maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali na watumishi raia. Pili, ni kukupa mrejesho kuwa tayari Jeshi la Polisi linaendelea na utaratibu wa kufanya tathmini ya mahitaji ya kiusalama ngazi ya kata kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ikiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu aliyetoa tarehe 4 Septemba 2023 wakati anafungua mkutano kama huu kwenye bwalo la maafisa wa polisi Oyster Bay, Dar es Salaam. Tatu, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni Mbunge, na wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutetea bajeti ya wizara ya mwaka 2024-2025 ambayo iliidhinishwa na Bunge kwa mafanikio makubwa na Jeshi la Polisi likatengewa shilingi trilioni 1.136. Mko kimya? Haya, makofi 321. Panda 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 panda. Tunaanza 321, twende.
Makofi 321 kwa kutengewa bajeti kubwa. Pasha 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 pasha, pasha. Piga. Asante sana.
Mwisho, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutambua mchango wa wakaguzi kata shehia katika programu ya kuzuia uhalifu na kujiwekea utaratibu wa kuwapongeza waliofanya vizuri kila mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhitimisha salamu hizi, naomba nikushukuru tena kwa namna ya pekee kwa kukubali mwaliko wetu na uvumilivu wako kwa muda wote wa kutoa salamu zangu kwa niaba ya Jeshi la Polisi. Baada ya kusema hayo,
Sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani